Naam, adui wa Afrika amekaribishwa Kenya vizuri sana. Manake hapa namuongelea General Michael Langley ambaye Waafrika tunamtambua kama adui wa Afrika baada ya kauli zake ambazo kauli hizi zilikuwa zimejaa matamshi ya ajabu, na matamshi haya yenyewe ni kuwa wanahitaji kumkamata Captain Ibrahim Traore kwa sababu anatumia dhahabu ya Burkina Faso kujinufaisha yeye na sio kunufaisha wananchi wa Burkina Faso, jambo ambalo ni uongo kwa 100%. Na kuna mambo ameyaongea pia, kwa sababu alifanyiwa interview kama unavyoona hapa na NTV Kenya, na tunampongeza sana huyo dada mwandishi wa habari, alimuuliza maswali ya msingi sana. Yani kwa kweli alimuuliza maswali ya kizalendo, lakini maswali haya namna alivyoyajibu Michael General Langley ilikuwa ni mambo ya ajabu ajabu tu anayoyajibu. Sasa tunakumbuka wakati ambapo kwa jina la demokrasia walikuja kumuondoa Colonel Muammar Gaddafi, na kumbuka wakati huo huyu Hillary Clinton ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje wa utawala wakati wa utawala wa Barack Obama, akawa anasema kuwa tumemuona, tumemkamata na tumemuua. Yani na akacheka. Yani ni kama vile unajuaga vile ulikuwa na panya anakusumbua ndani, alafu yule panya ukamuua, unaona ile furaha unayokuwa nayo, ndivyo ambavyo sasa walikuwa na furaha ya namna hiyo. Sasa tena imekuja na sasa hivi awamu hii wameamua kutumia mtu mweusi mwenzetu tena, kwa sababu kipindi kile cha Colonel Muammar Gaddafi walimtumia mtu mweusi mwenzetu ambaye ni Barack Obama, ambaye huyu ndo aliongoza ile operation wakishirikiana na huyu rais aliyekuwa rais wa Ufaransa, ambaye kwa sasa unaona amesomewa mashtaka ya kufungwa gerezani miaka 10 kuwa alitumia rushwa kuingia kwenye uraisi miaka hiyo. Kipindi hicho ambacho alikujaga huku akaanza kumtongoza Colonel Muammar Gaddafi na kumpa ahadi nyingi na kuwa wewe imeji yako imechafuka, sasa inabidi unisaidie nipate hela, na nikipata hela nikiingia madarakani basi kuna mambo tutayaweka sawa. Na mambo mengi walioyaongea niliwahi kuyafafanusha hapa, sitaki kwenda huko kwa sababu bado niko hapa na huyu General Michael Langley ambaye yeye ni adui au amejitambulisha mwenyewe kuwa adui wa Afrika baada ya kuwa anasema anataka amshushe Ibrahim Traore. Ndo huyu sasa amekaribishwa katika taifa la Kenya, na wachambuzi wa mambo wamekuwa wakiongea sasa kama amekaribishwa Kenya, na tuliwahi kuona viongozi wa Kenya wakiwa wanalaumu mapinduzi yaliyotokea kwenye ukanda wa Sahel. Alafu huyu mtu leo ambaye yeye huyu General Michael Langley ambaye ndo anatumiwa sasa na Marekani kutaka kumuua Ibrahim Traore, leo amekaribishwa pale nchini Kenya. Yaani hili jambo linakuwaje kwaje? Yaani ukiconnect dot hizi zinakuwaje kwaje? Kwa sababu kama Kenya, viongozi wa Kenya ikiwa pamoja na kiongozi mkuu wa Kenya aliwahi kulaumu mapinduzi yanayoendelea kwenye ukanda wa Sahel baada ya kuwa Ibrahim Tchiani amempindua Mohamed Bazoum pale Niger, na mapinduzi mengine hayo ya Burkina Faso yakiwa yametanguliwa na mapinduzi ya Mali, lakini kulikuwa na mapinduzi ya Guinea pale kwa Colonel Mamadi Doumbouya. Je, hii inakuwaje kuwaje? Kwa hiyo ndio maana sasa unaona tena wanapokuja kumkaribisha huyu General Michael Langley ambaye amesema na mkutano pale ameandaa, na mkutano huu ni yeye ndo anaushikilia mkutano wa viongozi wakubwa wa jeshi. Je, hili swala linakuwaje kuwaje? Kwa sababu kwenye interview aliyofanyiwa TV ya Kenya amekiri kabisa wakati anahojiwa, kakiri kabisa kuwa tunataka kuja huku, tunataka kwenda pale Burkina Faso kwa sababu Burkina Faso haina usalama tangu Ibrahim Traore alipoingia madarakani, alipochukua madaraka, uongozi wa kijeshi ulipoingia, ISIS wamepata nguvu zaidi, Al-Qaeda wamepata nguvu zaidi, kwa hiyo usalama umekuwa ni mdogo kuliko ulivyokuwa mwanzo. Na mwandishi wa habari akamuuliza akasema, okay, hii ni kwa ajili ya Maslahi ya Afrika au ya Marekani? Akasema ni maslahi ya Afrika, maana Waafrika ndio unaona usalama umekuwa ni mdogo, kumekuwa na mashambulio mengi tangu Ibrahim Traore amechukua madaraka. Na huyu mwandishi wa habari, huyu mwanadada akamuuliza tena, je, nyinyi mnapokuja mnakuja kupigana kwa ajili ya maslahi ya Waafrika au ya Wamarekani? Akasisitiza ni maslahi ya Waafrika. Akasema okay, sawa, kama ni ya Waafrika, mbona Waafrika hao mnaosema kuwa hawana amani Burkina Faso ndio waliandamana wakipinga kauli mwanzo uliokuwa umeiongea ya kuwa Ibrahim Traore anatumia dhahabu vibaya? Akasema na maslahi pia ya Marekani, kwa sababu unajua sisi tuna ushirika mzuri sana na nchi za Kiafrika. Kwa hiyo yani anaongea vitu vya hovyo hovyo ambavyo vitu hivi haviko, unaona, na anaongea vitu ambavyo havipo. Sasa ndio wengi sasa wamekaa wanajiuliza, au wengi tumekaa tunajiuliza, how comes mtu ambaye amekuwa ni adui wa Afrika? Kwa sababu kumbuka anachokiongea ni kuwa pale kumetokea mapinduzi, lakini tukumbuke, naomba niwakumbushe ndugu zanguni, Ibrahim Traore ameingia mwezi wa 9 Oktoba 2022 baada ya kumpindua Henri Paul Sandaogo Damiba aliyekuwa ni kanali kijeshi, ambaye naye pia alimpindua Christian Kabore ambaye yeye alikuwa ni rais aliyechaguliwa kidemokrasia katika taifa la Burkina Faso. Lakini mambo yalikuwa hayaendi, ndio maana Henri Paul Sandaogo Damiba ikabidi afanye mapinduzi kumpindua Christian Kabore. Na alivyompindua miezi 8, na ahadi alizokuwa ameahidi huyu Henri Paul Sandaogo Damiba ni kuwa anaingia kukabiliana na ugaidi ndani ya taifa la Burkina Faso, lakini hakuna chochote kilichoendelea. Ndio miezi 8 baadaye, kwa sababu ilikuwa ni Januari 2022, miezi 8 baadaye Ibrahim Traore, captain huyu, akaona mbona huyu tena ameendeleza yale yale ambayo ndio alidai kuwa anataka kupindua hili taifa ili kuwe na usalama katika taifa hili la Burkina Faso, mbona ameendeleza yale yale. Lakini kwenye ile miezi 8 hatukusikia chochote ambacho watu wa magharibi waliongea, kwa sababu mapinduzi yale yalikuwa hayana madhara yoyote kwa maslahi ya watu wa magharibi. Lakini alipoingia Captain Ibrahim Traore, mtu mwenye roho ya Uafrika kweli kweli, mtu mwenye uzalendo aliyesema kambi za kijeshi za Mfaransa zifungwe ndani ya taifa la Burkina Faso na kambi za Marekani pia vile vile ziondolewe ndani ya taifa la Burkina Faso. Matokeo yake sasa, na hii ikaathiri mpaka upande ule wa Niger, kwa sababu kambi za kijeshi za Marekani zilikuwepo pale Niger, ikabidi wazifunge. Sasa kumbuka, huyu ni general, huyu Michael Langley ni general wa AFRICOM, African Command, manake kambi za kijeshi za Marekani zilizoko Afrika. Leo anakuwa hosted na taifa la Kenya. Je, kwa Waafrika ina saundi vipi? Ina saundi kuwa kumbe Kenya inataka kushirikiana na Wamarekani kwenda kumuua Captain Ibrahim Traore. Na usisahau ndani ya Kenya watu wanampenda sana Ibrahim Traore, wakimuona huyu ni mkombozi wa Afrika anayeonyesha njia ambayo viongozi wengine wanatakiwa wafuate, kwa sababu yeye Ibrahim Traore alipoacha kuwa ana ushirika na mataifa ya magharibi, akaamua kutengeneza ushirika na mataifa mengine, yani ile tunaita balance of power ikawa inahamia upande mwingine ambao ni upande wa mashariki. Sasa upande wa mashariki ambako yuko China, yuko Urusi, yuko Uturuki, yuko Venezuela, Korea Kaskazini, wako upande huu wa mashariki. Kwa hiyo sasa jambo ambalo hawakulitaka, na juzi hapa pia mnakumbuka niliwaambia, tuliona ambapo rais wa Kenya ameenda China, na China kule ili maana kwa ajili ya ushirika na mambo kama hayo. Baadaye Marekani wakaanza kulalamika, wakimlalamikia rais wa Kenya kuwa hana shukrani baada ya yote aliyofanyiwa na mambo kadha wa kadha. Kwa nini ahamie huko? Ni kwa sababu tunakumbuka wakati wa utawala wa Joe Biden, rais wa Kenya alipoenda Marekani, kuna mikataba waliwekeana, na kwenye hiyo mikataba pia ikawa pia Kenya akawekwa kuwa ni mshirika wa NATO asiye mwanachama wa NATO. Mshirika wa NATO asiye mwanachama wa NATO. Ndio kuanzia hapo Kenya ikapewa dili ya askari polisi kuwachukua Kenya kuwapeleka Haiti kwa ajili ya kwenda kupigana kwa ajili ya kulinda maslahi ya nani? Ya Marekani. Nakumbuka vizuri sana. Okay, ukiachilia mbali hilo, nakumbuka tena kitu kingine, kwa sababu tuliona hawa Wahuthi wa Yemen hao wakiwa wanapigana, kwa sababu ukanda ule sasa wanapigana, alafu hawa Wahuthi wanakuwa na influence mpaka huko Afrika, huko maeneo ya Djibouti huko. Ikabidi Tena waseme Kenya hii ndio iende. Imagine taifa la Afrika kuwa mshirika wa NATO asiye mwanachama, ambapo operesheni zozote zikitokea watamchukua wampeleke huko, maana huyu amekuwa ni mshirika wa NATO asiye mwanachama wa NATO, kwa sababu wanachama wa NATO mpaka sasa ni mataifa 32. Na NATO hii ndio iliongoza mapinduzi, ndio iliongoza uvamizi wa kijeshi kuja kuivamia Libya wakiwa na Ufaransa pamoja na Marekani. NATO hii hii. Sasa leo amekuja General huyu Michael Langley, amepokelewa Kenya, ambapo Kenya ndio hii sasa ambayo waliweka kuwa ni mshirika wa NATO. Je, akitumwa jeshi la Kenya mfano likitumwa waseme nendeni pale Burkina Faso muende mkapigane na jeshi la Burkina Faso, kwa sababu tayari kumbuke huyu ni mshirika wa NATO na NATO watampa nini dili kama ambavyo alipewa upande wa Haiti. Mnakumbuka kile kipindi ambapo wakasema askari wa Kenya, askari polisi wa Kenya watakiwa waende Haiti kwenda kupambana na yale makundi ya makatel, kitu ambacho wataalamu waliokuwepo kule na masnaipa kutokea mataifa mengine walionya sana, wakaona jamani, Kenya tafadhali askari msiwapeleke kule, mkiwapeleka kule wataenda kufa, kwa sababu yale ni makundi yenye uzoefu, ni makundi ya kigaidi yale ambayo mnataka kwenda kupambana nayo. Hao makatel ni watu wenye uzoefu. Leo unaenda kumchukua askari ambaye yeye amejifunza nidhamu za kijeshi, amejifunza nidhamu kutii nidhamu, alafu aende akapambane na majangili, kwa sababu mwisho wa siku vikundi vinakuwaga ni hatari zaidi kuliko majeshi ya nchi. Tukumbuke hilo, kwa sababu majeshi ya nchi wanafuata order, wakati vikundi vyenyewe operation is the king. Kwa hivyo sasa, je, kama huyu amekuwa mshirika wa NATO na NATO hawa wakaamua sasa kuwa tunataka tuende tukaivamie Burkina Faso. Sasa wewe mshirika wetu ambaye ni Kenya, inabidi uende pale, tutaanza tena wa Afrika kupigana wenyewe kwa wenyewe. Je, katika hili nani wa kulaumiwa? Ni Ruto alaumiwe ambaye ni rais wa Kenya wa sasa? Hapana, sio Ruto wa kulaumiwa. No, ni kuanzia miaka ya nyuma sana. Kenya kipindi cha nyuma walisema ubepari ni mbaya kama vile ambavyo ukomunisti ni mbaya pia. Lakini wakati huo kulipotokea janga la njaa duniani, Kenya hii wakati ule wa Mzee Jomo Kenyatta akiwa ni rais wa Kenya, Marekani ndio ilileta msaada wa chakula Kenya. Wakati upande wa Tanzania wao wakiwa wanasema, wakati wa Mwalimu Nyerere, wakati upande wa Tanzania wao wakiwa wanasema kuwa sisi hatufungamani na upande wowote, lakini huyu Jomo Kenyatta akaita Marekani ni marafiki wazuri sana. Kumbuka Nyerere Tanzania amesema hatufungamani na upande wowote. Jomo Kenyatta anawaita Marekani wao ni marafiki wazuri, ni good friends. Kwa hiyo ndio wakaanza hapo ushirikiano huo. Haya, alipotoka huyo, alipokuja kuingia mrithi wake Mwai Kibaki, not Mwai Kibaki, alikuwa anaitwa Daniel Arap Moi. Alipokuja kuingia naye vile vile kaenda. Haya, alipotoka huyo, alipokuja Mwai Kibaki naye vile vile na Marekani. Alipotoka hapo amekuja hivyo. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona haya yote yanayoendelea ni kwa sababu ya misingi ambayo ilikuwa imewekwa tangu miaka hiyo. Ndio Kenya sasa ikawa ni nyumbani kwa haya mashirika mengi ya kimataifa hapo Kenya. Haya, base hizi za hizi base za military base za Ulaya ziko pale nini, za Marekani ziko pale Kenya. Umeona hasa kwenye kuna kambi moja, kuna eneo linaitwa Kakuma huko Kenya, kuna kambi pale ya nini ya Marekani. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ndio maana unaona sasa Waafrika wamekaa wanajiuliza hii ni nini? Yani inakuwaje kuwaje? Kwa nini tukaribishe maadui wakati wa Afrika tunatakiwa tuungane tuwe kitu kimoja? Yatatokea kama yale yale ya Gaddafi. Wakati Gaddafi anauawa, viongozi wa Afrika wako kimya, na ninaamini kuna wengine walishirikiana na hao waliokuja kuuondoa uhai wa mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi. Kwa nini historia ijirudie? Kwa nini wa Afrika tusifike mahali tukasema hapana, tunataka tuamue mambo yetu wenyewe, tunataka tuende sisi wenyewe tujue ni nini cha kufanya? Kwa hiyo ndio yanayoendelea ndugu zanguni hayo. Yaani inatia uchungu kidogo kuona Kama kuna taifa la Afrika ambalo linataka lenyewe ndio lishirikiane na maadui ambao wanataka kuja kumuondoa Mwafrika mwenzetu anayetufungulia njia na kutuonyesha njia, kwa sababu tu baadhi ya viongozi wa Afrika ambao wanafanya hivi. Na hii sio Kenya tu, nakumbuka Ivory Coast pia, nakumbuka Benin pia, mataifa ambayo yamekuwa yakishutumiwa sana kuwa yanashirikiana na watu wa nje kwa ajili ya destabilize amani ya pale huo ukanda wa Sahel. Lakini wakati huo General Michael Langley akidai hayo kuwa pale Ibrahim Traore anatumia dhahabu vibaya. Hebu tuende pale Burkina Faso penyewe uone hiyo dhahabu inavyotumika. Nilikuwa nakuambia jana tu makazi au nyumba 50,000 zimejengwa kuwapa maisha watu waliokuwa wanakimbia vita wakipambana na makundi ya kigaidi. Lakini General Michael Langley vyombo vyao haviwezi vikaripoti hayo, ila vinaripoti matukio haya kama yalipotokea kule Djibo, wawa magaidi walipoanza kuvamia kule ilo jimbo la Djibo huko, na walipovamia na nini na kuua watu, ndio sasa wamelishikilia hilo. Wanasema unajua, tangu huyu Ibrahim Traore ameingia madarakani, unaona ugaidi umekuwa ni mkubwa sana tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Ni uongo, ni mambo ya uongo, ni kuwa hawa mabwana wanataka access kwa ajili ya resources ambazo Ibrahim Traore amezizuia ili ziweze kunufaisha wananchi. Umeona? Yaani wanataka access hiyo. Sasa kwa sababu kama yuko pale Ibrahim Traore hawana hiyo access kwa sababu Traore amezuia ile mali. Ile mali ni mali ya raia wa Burkina Faso. Mali hii itawanufaisha wa Afrika, sio wageni kutoka nje. Kwa ndio maana mnaona haya yote yanatokea. Sasa swali tunalojiuliza na ambalo swali na mimi nikuache nalo, kama huyu bwana ameweza kukaribishwa katika taifa la Kenya, ambapo sasa Kenya ni mshirika wa NATO, je, huyu mshirika akiambiwa kuwa tunakupa sasa operation ya kwenda kumpigana kule na Ibrahim Traore, mambo yatakuwaje? Unaona, tutaanza kupigana vita wenyewe kwa wenyewe. Yaani itakuwa ni jambo la ajabu uone majeshi yakitoka Kenya yakienda Burkina Faso kwenda kupigana. Maana hii mnakumbuka ilitokea wakati ule ambapo Mfaransa aliwaambia ECOWAS, rudisheni utawala wa kidemokrasia katika hayo mataifa. By the way, Afrika tunahitaji demokrasia, tunahitaji mapinduzi ya kiuchumi, ya kiviwanda, tunahitaji mapinduzi yatakayotuongoza kwenye uhuru kwa ajili ya rasilimali tulizonazo. Kwa ndio mambo yanayoendelea hayo ndugu zanguni. Sijui mawazo yako wewe ni yapi, unaweza ukatuachia kwenye comment hapo tukaweza kuona. Haifai wa Afrika kwanza kuuana wa Afrika kwa Waafrika kisa ni hawa watu kutoka huko nje. Hapana, haifai.